Unaangalia Asko Online TV, karibu yako.
Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yawma tarjufu ar-rajifa tatba'uha ar-radifa qulubun yawma'idhin wajifa absaruha khashi'a yaquluna a inna lamarduduna fil hafira a idha kunna 'idhaman nakhira qalu tilka idhan karratun khasira fa innama hiya zajratun wahida fa idha hum bisahira. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tulianza sura yetu hii kwa viapo. Aya zake tano za mwanzo ni viapo, na Allah amewaapia malaika tofauti tofauti. Na tukasema jawabul qasamu mahdhufun. Jawabul qasami mahdhufun, jawabu ya viapo hivi kimaandishi haikuwekwa, lakini maana yake kwa makadirio, latubathunna wala tuhasabunna, wallahi mtafufuliwa na kisha mtahesabiwa kwa mujibu wa mlivyotumia wakati wenu wa kwanza duniani. Na tukaambiwa hapa na Shekhi kwamba dalili inayoonyesha kwamba hiyo ndiyo maana ya viapo ni aya zinazofuata, ndo hizi tunazosoma leo. Yauma tarjufu rajifa, siku litakapopulizwa baragumu la kwanza. Yatatokea yatakayotokea baada ya baragumu la kwanza. Tatbauha radifa, halafu litafuatwa na baragumu la pili. Baragumu la kwanza ni la kumaliza uhai wa dunia hii na dunia yenyewe, na baragumu la pili ni maisha ya kesho baada ya watu kufufuliwa, hisabu na malipo. Qulubu yaumaidhin wajifa, kuna nyoyo za watu wengine baada ya hilo baragumu la pili la kufufuliwa zitakuwa na woga. Absaruha khashia, macho za watu wenye nyoyo hizo yatakuwa dhalili kwa sababu ya haya, soni, simanzi. Yaquluna, sasa hivi hapa duniani watu wanasema, yaquluna, wanasema watu sasa hivi hapa duniani, a inna lamarduduna fil hafira, hivyo ni kweli inawezekana sisi turejeshwe tena baada ya kufa, tuwe hivi hivi kama tulivyo, tujikumbuke, tuhesabiwe. Ukimwambia mtu baada ya kifo kuna maisha, aamini, na ana asilimia zaidi ya 100 ya kwamba hilo jambo si kweli. Kipimo cha binadamu ni kwamba mtu kafa vo, alafu kazikwa kwenye udongo, udongo haubakishi kitu, analiwa nyama zake na mifupa yake, baada ya miaka hukuti chochote. Mtu keshapotea kwenye udongo, alafu unaambia narudi, anashangaa mtu haamini. Aidha kunna idhaman nakhira, kuna uwezekano gani wa mtu kurudi baada ya kuwa kaoza ikabakia mifupa nayo ikavurugishwa na udongo?
Tilka idhan karratun khasira, kama ndo kuna maisha kweli itakuwa basi sisi tunarudi kwa hasara. Kama ni kweli tunarejeshwa, basi ina maana sisi tutarudi kwa hasara, itakuwa tumekula hasara. Sasa Allah akathibitisha kwamba hili wanalolishangaa watu, wanalolipinga watu ni kweli. Akasema fa innama hiya zajratun wahida, kufufua watu wala sio kazi ngumu, hakuhitaji wakati wala nyenzo. Kama walivyotoweshwa kwa sauti tu dunia ikamalizika, na kurejeshwa wanarejeshwa kwa sauti tu. Si kazi ngumu kufufua watu waliokwisha kufa. Fa innama hiya zajratun wahida, ni sauti moja tu inatolewa. Fa idhahum bisahira, tahamaki wote wa mwanzo mpaka wa mwisho watajikuta wameshakusanywa kwenye uwanja mmoja. As simple as ABC. Ni kazi rahisi, wala haihitaji gharama wala nguvu kuwafufua waliokufa. Kwa aliyeumba jambo hili kwake sio gumu hata kidogo. Kwa hiyo tukianza aya yetu hii ya 6, Allah subhanahu wa ta'ala anasema yauma tarjufu rajifatu tatba'uha radifa. Maana yake anathibitisha kwamba latubathunna wala tuhasabunna, wallahi hata kama mnakanusha mtafufuliwa baada ya kifo na mtahesabiwa kwa matumizi ya hizi dakika zenu za duniani kwa mlioyafanya, wallahi mtahesabiwa. Waqad dalla alayhi qawluhu, dalili ya kwamba hii ndiyo maana ya viapo ni kauli yake Allah aliyosema, yauma tarjufu rajifatu tatba'uha radifa, yauma yunfakhu fi suri nafkhatul ula, siku patakapopulizwa kwenye baragumu mpulizo wa kwanza, allati, mpulizo ambao yartajifu wa yatazalzilu laha kullu shay, kitatikisika na kutetemeka kila kitu juu ya ulimwengu kwa mpulizo huo wa kwanza. Ni kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, fa idha nufikha fi suri, siku litakapopulizwa baragumu, ndio hilo la kwanza. Fasaiqa man fi samawati wa man fil ardi illa man shaa Allah, kitatoweka kila kilichoko mbinguni na kila kilichoko ardhini isipokuwa wale atakaotaka Allah kwa mpulizo huo wabaki. Thumma nufikha fihi ukhra, baada ya muda mrefu litakuja kupulizwa kwenye hilo baragumu mara nyingine ya pili hiyo. Fa idhahum qiyamun yanzurun, tahamaki wale waliokufa wote watajishtukia wamesimama, wanaangalia wameitiwa nini, wamekabiliwa na nini. Kwa ile kipulizwa la kwanza, walio hai juu ya ardhi hii watakufa, vilivyoimarishwa na viumbe juu ya ardhi hii vitatoweka. Ardhi yenyewe nayo itakuwa mwisho wake, maisha yake yameishia hapo. Fasaiqa man fi samawati wa man fil ardi illa man shaa Allah, watakufa viumbe wote wa mbinguni na viumbe wote wa ardhini isipokuwa watabaki wale ambao Allah anataka wabaki. Watakuwa wanahusika na occasion maalum. Tatbauha an-nafkhatu thaniya, baada ya hilo baragumu la kwanza, na yatatendeka ya kutendeka baada ya hilo baragumu. Tatbauha an-nafkhatu thaniya, baragumu hilo baada ya muda litakuja kufuatwa na baragumu jingine. Wa hiya nafkhatu alqiyami min alquburi, hilo la pili ni mpulizo wa kufanya waliokufa zamani wasimame kutoka kwenye makaburi yao wakiwa hai.
Moja ni kufa na moja ni kufufuka. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas amesema arrajifa waradifa, kuna maneno mawili yametumika. Arrajifatu warradifatu huma nafkhatani, hii ni mipulizo miwili, linapulizwa hilo baragumu moja. Alula wathania ni mpulizo wa kwanza na mpulizo wa pili. Wa kwanza ndo unaitwa rajifa na wa pili unaitwa radifa. An-nafkhatu alula wa thania ni mpulizo wa kwanza na mpulizo wa pili. Amma alula, ama huu wa kwanza, fatumitu kulla shay'in biidhnillahi ta'ala, likipulizwa baragumu kwa mara ya kwanza litakifisha kila kilicho hai kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwisho wa maisha itakuwa ndo hapo, walio hai wote hapo kwa tukio hilo watafariki. Wa amma thaniyatu, ama mpulizo wa pili, fatuhi kulla shay'in biidhnillah, utakihuisha kila kilichokufa katika viumbe kwa idhini ya Allah vile vile. Thumma dhakara taala, halafu akataja Allah mtukufu halat almukadhibin wama yaqulunahu min shadaidin min ashadaidi wal ahwali. Aya inayofuata Allah akatutajia halat almukadhibin, hali ya wale wakadhibishaji. Kila wanaloambiwa wao hujifanya wajuzi zaidi, wanakataa, wanakadhibisha, wanapinga. Wama yaqulunahu, Allah ameyataja wanayoyasema. Kuna maneno wanayasema, minashadaidi wal ahwali, wanayasema maneno kwa kuzingatia watakachokishuhudia katika shida, vitisho. Faqala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, qulubun yawmaidhin wajifa, siku litakapopulizwa hilo baragumu la pili ambalo ndo la kuhuisha kila kilichokuwa kimekufa, wanafufuka wa mwanzo mpaka wa mwisho. Qulubun yawmaidhin wajifa, baada ya kufufuliwa watu, kuna nyoyo za watu wengine siku hiyo zitakuwa na woga. Mtu kasema kwa kibri, kinywa kipana, sauti kubwa, inawezekana vipi? A innaka lamina almusaddiqin, na wewe ni katika wanaoamini. Aidha mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamadinun. Hapa duniani mtu anasema wewe unasadiki haya wanayosema waumini, hivyo sisi tufe tunazikwa kwenye udongo, unabakia mchanga labda na mifupa ndo inakaa siku nyingi. Utanambiaje kwamba ukashaoza tunarejeshwa tena tuwe kama tulivyokuwa, tuulizwe? We unaamini? Sasa alipinga upeo wa kupinga kwamba aliyekufa haiwezekani kurejeshwa tena. Siku hiyo anajikuta yupo. Alionywa upeo wa kuonywa, bwana we unayoyafanya dhambi, tunakokwenda kugumu, acha hayo yatakuweka pabaya. Hakuelewa, kafanya anayoyapenda mwenyewe ya dhambi. Kahimizwa upeo wa kuhimizwa, bwana we tumewajibishiwa hili na hili na hili, na wewe unaacha, unamuasi Mola wetu. Hakusikia, anasema hakuna hicho kitu. Sasa yale aliyotakiwa afanye hakuyafanya kwa kuamini kwamba hayana faida yoyote. Yale aliyoambiwa awache hakuyawacha kwa kuamini kuwa ni sehemu ya maisha yake. Hakuwa na tamaa ya kupata thawabu kwa kufanya mema, wala hakuwa na woga wa kuogopa adhabu kwa kufanya maovu. Kubwa zaidi, kakataa amini kesha kufa sipatikani tena, kufa ndiyo mwisho wa kila kitu. Anakuja kujikuta kafufuliwa yuhai. Orodha ya matendo yake ndani ya miaka yote aliyoishi keshakabidhiwa kitabu chake, anayoyasoma humo ni shari tupu.
Hamna kheri, hawezi kuwa na amani, moyo hautokuwa na utulivu. Kitakachomfanya awe na moyo wenye woga ni ripoti ya matendo yake katika umri aliyopewa duniani. Qulubu yawmaidhin wajifa, ay qulubul kuffari, nyoyo za wale waliokufuru, yani yale walioambiwa waliyakataa. Nyoyo zao watu hawa baada ya kufufuliwa, fi dhalika alyaumi, katika siku hiyo ambayo ndo watakuwa wamefufuliwa, khaifatun wajilatun mudtariba, zitakuwa ni nyoyo zenye hofu, zimejawa na woga, hazina amani. Ana hakika mimi leo nina wakati mgumu. Duniani kaambiwa, lakini kasema si kweli, uongo mtupu. Sasa kile alichosema uongo, siku hiyo anakikuta kimetendeka ni kweli. Hawezi kuwa na amani. Moyo uko hivyo, moyo wake utakuwa khaifatun, umejawa na woga, hofu, una hofu, wajilatun, una woga, mutaribatun, hauna amani. Anahisi mimi leo niko kwenye mazingira magumu, sina salama. Moyo uko hivyo. Absaruha, macho ya watu wenye nyoyo hizo, macho ya watu hao, khashia, yatakuwa dhalili. Unajua mtu anayekuwa ana mchanganyiko wa aibu, woga, simanzi, moyo ukiwa uko katika hali ya kubabaika na macho yanaonyesha huyu mtu leo hayuko katika mood ya sawasawa. Macho yake yanaonyesha ni mtu ambaye yuko kwenye mazingira ya udhalili, kadhalilika. Absaru ashabuha, absaru ashabiha, macho ya watu wenye nyoyo hizo, dhalilatun haqiratun, macho yatakuwa dhalili ambayo yako katika unyonge. Mimma ayanat min alahwali, watajisikia wanyonge kwa yale watakayokuwa wanayashuhudia, mambo ambayo ni ya kutisha. Watashuhudia kitu mbaya hawajapata kuona. Yakuluna, hapa duniani wanasema, mawaidha yote wanayopewa hawaelewi, wao wanajua zaidi, wanajua kinachokuwa kweli na kisichokuwa kweli, wanavyojiona. Yaquluna, wanasema a inna lamarduduna fil hafira, hivyo kweli baada ya kufa kwetu sisi tutarejeshwa kwenye hali kama hii ya uhai kama huu wa mara ya kwanza. Naamini kwamba kufa ndo mwisho wa safari. Akishakufa mtu anasema keshajipumzikia mwenzetu. Hata kafiri marehemu wao anasema Mungu aiweke roho ya marehemu mahala pema peponi, amen. Kiulaini tu. Keshafanya aliyoyafanya, kakufuru kiasi cha kutosha, aliyopaswa kuyatekeleza kayakataa, aliyotahadharishwa ndiyo ilikuwa mfumo wa maisha yake, kaishi hivyo mpaka muda umeisha, kafariki. Pia hakuwa anaamini kwamba kuna mambo yanafuata baada ya hapo. Halafu basi maneno tu yasemwe, Mungu ipokee na iweke mahala pema peponi roho yake, amin. Duniani alikuwa anasema hivi, aidha kunna idhaman nakhira a inna lamarduduna fil hafira, tutarejeshwa tena kwenye uhai kama hivi mara ya pili. Yaquluna fi dunya istihzaan, hawa watu wasioamini duniani huwa wanasema kwa kejeli na dharau. Wastibadan lilbathi, na wanasema wakiwa wana uhakika suala la mtu aliyekufa kufufuliwa haliwezekani. Istibad manake ni jambo lililo nje ya uwezekano.
Wanasema kwa kejeli na dharau, anuraddu ba'da almauti fanasiru ahyaan ba'da fanaina, hivyo ni kweli sisi tutarejeshwa baada ya kufa na tuwe hai kama tulivyo sasa baada ya kutoweka. Wanarji'u kama kunna awwala marra, tutarudi tuwe kama hivi tulivyokuwa kabla ya kifo mara ya kwanza. Wanasema hivyo kwa dharau kabisa, na nyoyo zao zikiwa zinajiamini kwamba ziko sawa, hawajakosea. Wanakataa mtu aliyekufa na kuoza kwamba atawezekana kurejeshwa tena. Qala al-Qurtubi, Qurtubi amesema kwenye aya hii, idha qila lahum, watu wasioamini wanapoambiwa, innakum tubathun, nyinyi mtafufuliwa. Hebu jihurumieni, jiogopeeni maisha baada ya kurudi tena baada ya kufa, mtafufuliwa. Qalu munkirina mutaajabina, wanasema kwa kukanusha na huku wakiwa wanashangaa, wanawashangaa wanaoamini kuwa kuna maisha baada ya kufa. Wanasema anuraddu ba'da mautina ila awwali al-amri, hivi baada ya kufa kwetu, hivi tunavyokufa tukazikana kwenye udongo, tutarejeshwa tuwe kama tulivyokuwa mara ya kwanza? Yaani mimi ni hai sasa hivi ninafanya mambo yangu, napigwa na maradhi au ajali na kufa. Nikifa mnanifukia kwenye udongo, udongo haubakishi kitu. Utaniambiaje kwamba baada ya mauti yangu nitarejeshwa niwe kama hivi? Narudi vipi? Mtu aliye hai huwa anadhana kama hiyo. Vipi nitarudi mimi baada ya kuoza kwenye udongo? Fanaudu ahyaan kama kunna qabla almauti, munasema tutarudi tena tuwe hai kama vile tulivyokuwa kabla ya mauti yetu. Yani hivi nilivyo hivi, nife nioze, miaka ikatike, niko kwenye udongo, unaniambia nitarudi tena niwe kama hivi nilivyo? Niwe ninawezekana kuulizwa swala nijibu, nikumbushwe nililolifanya nikumbuke. Inakujaje wakati nilishaoza? Na mtu ni mifupa, damu, nyama, mishipa, vyote vimepotea, napatikanwa vipi? Mtu anashangaa. Walarabu taqulu, hii hafira ni neno ilmu katika lugha ya Kiarabu. Waarabu huwa wanasema rajaa fulanun fi hafiratihi. Hafira ni kitu kama kilivyokuwa kabla. Rajaa fulanun fi hafiratihi, fulani karudi kwenye hali yake ile ile. Ai, maana yake rajaa min haithu jaa. Wakisema hivyo kwenye lugha yao wanamaanisha karudia tena kama alivyokuja. Alipokuja alikuwa hivi, kabadilika kidogo, lakini karejea tena kama vile alivyokuja mara ya kwanza, karejea kwenye ile hali yake. Kwa hiyo hii ni tabia ya kimaumbile ya binadamu, mbishi. Aidha kunna idhaman nakhira, bado anajenga hoja ya kusapoti kukataa kwake, baada ya kuwa mifupa mitupu ambayo nayo yenyewe imeondoka kwenye ile umbile lake la mfupa. Nakhira ni mfupa ambao unauvuruga hivi kwa mkono unapukutika unga, sio ule mgumu wa kumpiga nao mwenzio akaumia. Kwenye suratu Yasin, mwisho wa sura kule kuna aya inasema Allah subhanahu wa ta'ala anasema, haoni mwanadamu kwamba nimemuumba kabla ya kuja kwake hapa duniani kutokana na sababu dhaifu, maji ya manii tu, na sio mengi kama lita moja au sentilita moja, hapana, ni tone moja lisiloonekana na jicho, ndo mbegu ya kumuumbia mtu.
Tone hilo moja la kiume likichanganyika na tone moja la kike, mbegu ya kiume na mbegu ya kike, bado inakuwa ni unicellular animal, ni kiumbe mwenye seli moja. Huwezi kuona kwa jicho lako la kawaida, labda utumie vitu vya kukuzia picha. Maji haya hayana mfupa ndani yake, hayana nywele ndani yake, hayana mshipa ndani yake, ni maji. Lakini vyote hivyo ulivyokuwa navyo mwilini vimetengenezwa kutokana na ile ile tone ya maji, ikatengenezwa mifupa, mishipa, nywele, meno na vitu vingine tofauti tofauti, maini, chango na kila kitu, kwa tone ile moja, mpaka ukawa mtu. Sasa unamkadiriaje aliyekuumba wewe kutokana na ile tone moja mpaka ukawa mtu? Unamkadiriaje kushindwa kukurejesha tena baada ya kuwa ushapatikana? Kuna hadithi inaitwa hadithi al-Qudsi, ni maneno ya Allah kashushiwa mtume kama wahi, lakini sio Qur'ani. Kwenye hadithi hiyo Allah anasema hivi: kadhabani ibnu adama walam yakun lahu dhalik, mwanadamu ananikadhibisha na haikumpasia kabisa binadamu kunikadhibisha mimi. Washatamani, na pia mwanadamu ananishutumu, walam yakun lahu dhalik, na pia na hili halikumpasia kabisa binadamu kunifanyia. Kadhabani inatoka neno at-takdhib. Takdhib ni kumsuta msemaji kwamba alichosema uongo. Kasema naweza kufanya hivi, we unambishia, unaambia haiwezekani, we muongo, hilo huwezi kufanya. Muumba kasema jambo, kiumbe anasema huwezi, haiwezekani, ndo kumkadhibisha. Washatamani, na binadamu ananishutumu, yani mtu anamshutumu muumba wake. Kushutumu ni kumsifia mtu jambo ambalo hanalo, kumpa sifa ambayo ni muhali kusifiwa nayo huyo unayemshutumu. Kwa mfano, unamwita mtu mwizi, wakati ni mtu mwenye murwa, tabia hiyo kabisa, yeye na hiyo tabia bu'da al-mashriqain, hiyo ni shutuma, unamshutumu. Kwa hiyo kiumbe huwa ana mambo akiyafanya anamshutumu muumba wake, au kuna maneno anayasema anamshutumu muumba wake. Na kiumbe hutenda matendo au akasema maneno ya kumkadhibisha muumba wake, kumsuta akamwambia muongo, si kweli. Kwa maneno na vitendo binadamu wanafanya mambo hayo mawili, kumkadhibisha Mola muumba na kumshutumu Mola muumba. Akasema fa amma takdhibuhu iyaya, kama mnataka wasifu mfano wa jinsi binadamu anavyonikadhibisha, fa amma takdhibuhu iyaya, ama kunikadhibisha kwake binadamu anavyonikadhibisha, fa qawluhu, ni maneno yake anayoyasema, na haya huwa ni maneno ya kutamka au vitendo vinaonyesha, na vitendo huwa ni lugha fasaha zaidi kuliko maneno. Faqauluhu, ni kauli yake binadamu anaposema lan yuidani kama badaani, si kweli, hawezi mimi Mungu kunirejesha kama nilivyokuwa mara ya kwanza. Lan yuidani, na lan wanasema ni harufu ya kukatalia jambo kwa sasa ila infinity, kwa sasa na muda wote ujao huko mbele haiwezekani. Lan yuidani, katu hawezi kunirejesha mimi Allah, kama badaani, kama alivyonianzisha mara ya kwanza. Mara ya kwanza sikuwepo, lakini kaweza kutengeneza sababu mpaka nikapatikana, ndiyo nimekuja. Lakini nikishakufa nikaoza, hanipati ng'o, hawezi kunirudisha. Sasa Allah akajenga hoja ambayo ndani yake imeambatana na dalili ya kwamba hilo jambo linawezekana. Akasema, anashangaza binadamu, Walaisa awwalul khalqi biahwana alayya min i'adatihi. Kadhabani ibnu adama walam yakun lahu dhalik wa shatamani walam yakun lahu dhalik. Mwanadamu ananikadhibisha na suala hilo halikumpasia kabisa kufanya, na mwanadamu ananishutumu na jambo hilo halikumpasia kabisa kunifanyia. Fa amma takdhibuhu iyaya, ama kunikadhibisha kwake anavyonikadhibisha binadamu, fa qawluhu, ni maneno yake anaposema lan yuidani kama badaani, Mungu hawezi kunirejesha mimi baada ya kufa nikawa kama alivyoanza kuniumba mara ya kwanza, hawezi kunirudisha. Allah akasema walaisa awwalul khalqi biahwana alayya min i'adatihi, haiwezekani kuumba kitu kwa mara ya kwanza ambacho hakikuwepo, ndo iwe wepesi kwangu, ndo nimeweza kufanya kuliko kitu tayari nishakifanya kila kitu, najua kilipoendea, kukiondoa tu hali hii nikakifomu katika umbo jingine, alafu kukirudisha mara ya pili. Unaambie hii kukirejesha wakati kilikuwepo ndo iwe ngumu kuliko kile hakikuwepo na nikakiweza kukileta. Maneno kama yamekorogeka, mnaona, sijui mnayafahamu. Kuvumbua kitu kwa mara ya kwanza ambacho hakikuwepo, hii ndo kazi ngumu, na keshaifanya kaiweza, kakuvumbua wewe wakati hukuwepo wala hujulikani, kwa sababu ambayo wala haikutegemewa kuwa ni sababu ya wewe kuwepo, kaweza kukufanya akakuweka juu ya ardhi, akafatilia nyendo zako, akaweka kumbukumbu ya matendo yako, akaweka upande mazuri yako, mabaya yako, halafu anajua na mafikio yako baada ya kuondoka hapa wapi umeenda. Anajua kiumbe wangu fulani yuko hapa, ashindwe kukutoa hapo. Pale mara ya kwanza hukuwepo, hata alama hakuna, kaweza kukuleta. Sasa hivi kukubadilisha sura au kukubadilishia makazi, kukuondoa hapa, kukuweka hapa na kukurejesha tena, ndo useme ni ngumu. Laisa awwalul khalqi biahwana alayya min i'adatihi, haimkiniki kukivumbua kitu mara ya kwanza wakati hakikuwepo ndo iwe jambo rahisi, maana ndo nishalifanya, kuliko nacho nimekiondoa hapa kurejesha tena, unaambia haiwezekani, haimkiniki hivyo. Maana yake kama ni ugumu, ulikuwa ugumu ule mara ya kwanza hukuwepo, nikakuleta, ile ndo ngumu. Nitaletaje kitu bila ya sababu inayojulikanwa? Mpaka nitengeneze sababu alafu nikilete hicho kitu. Hii nimeweza, ambayo ndo ngumu. Ushafika hapa, ushafanya ulioyafanya, kumbukumbu zako zote zipo, alafu useme sipatikani tena, we vipi? Yaani kuvumbua kitu ndo kazi ngumu. Wakati huo wa mapinduzi ya viwanda, watu wanajituma kitaaluma kufanya research na kuvumbua hichi na kile. Tutawezaje kutengeneza chombo kikatusaidia usafiri? Zamani watu walikuwa wanatumia wanyama tu, wanatumia na vyombo vya mbao vya kupitia baharini. Sasa hivi kuna mamashine tele duniani yametengenezwa. Sasa weye upewe kazi hapa, mtu wa dunia ya tatu uambiwe uvumbue gari, utaivumbua wapi? Wewe ushazoea utengenezewe na Mjapani ununue Toyota, atengeneza Mjerumani ukanunue Benzi, ukanunue Audi, ukanunue hichi. Ushazoea utengenezewe. Wewe ukiambiwa utengeneze huiwezi. Na hao walioweza wanaotutengenezea kila kitu, na wao walijituma mwanzo, wakajaribu hichi kinafeli hapa, wanatafuta sababu tutarekebisha vipi. Kila siku watu wanaleta maboresho. Lakini wallahi leo wewe uko hapa Afrika, peleka oda yako kwenye kiwanda cha Volkswagen, waambie ninataka Volkswagen Kombi, ile modeli ya kwanza ya mwaka 1832, nataka munitengenezee kama ile. Watakwambia wiki ijayo njoo uchukue, kwa sababu kumbukumbu zipo. Ugumu ulikuwa mwanzo kuivumbua mpaka ikawa gari.
Zile injini nyuma zile air cooled engine, na ilikuwa inatembea mpaka inaripuka. Unaona? Yaani linawaka moto huko nyuma. Kila siku watu wanaboresha, tufanye hivi hivi hivi. Lakini ukiitaka ile modeli wanakuambia tutakutengenezea, kwa sababu wenyewe wanazo kumbukumbu. Hii iko hivi simply. Na zamani gari za zamani hazikuwa na mashangasha mashangasha mengi, ni engine, gearbox, alternator na vitu vingine, basi la kwenda. Si kweli? Au watu wanaishi kwenye nchi za bara, kwa mfano unasafiri Tanzania, kuna ziwa Victoria, ukienda kule kuna mameli, wanasafiri watu masafa marefu, lakini ziwani si baharini. Meli zinazotembea kule hazitengenezwi Tanzania, itakuwa kaitengeneza Mholanzi, imetengenezwa Korea, katengeneza Mjapani, katengeneza Mchina, katengeneza nani, imesafirishwa kutoka huko mpaka ikafika ziwa Victoria. Kwa sisi ambao tumepakana na bahari rahisi, sisi tulitengeneza MV Mapinduzi kwenye kampuni ya Niigata Engineering Japan, tukawa tunaonyeshwa kwenye TV hapa miaka ya 60 ile, hatua zote tunakata mapande ya chuma, tunafanya hivi, kipindi cha watoto tunaonyeshwa meli yetu ile inatengenezwa. Halafu wakapewa crew, wakaitoa Japani, ikapita kwenye bahari mpaka ikafika hapa. Lakini inayoenda ziwani, ziwa Tanganyika, ziwa Victoria, haiendi meli nzima, zinakwenda parts za meli, halafu inaenda kufungiwa kule kule. Sasa inatengenezwa vizuri, halafu inavunjwa vunjwa, inaweza ikatiwa kwenye makontena, ikaletwa hapa, ikapitishwa kwenye barabara na wataalamu wa kwenda kuifunga tena huko kunakohusika, inakuja tena meli vile vile. Kuna madege makubwa ya kubebea mizigo, inawezekana meli ile ikaletwa kwa ndege au treni, vichwa vya treni. Kuna madege yanabeba vichwa vya treni vile vitatu, vinne, vitano, yani ile behewa la mwanzo lenye engine lile, kama yale matatu manne yanatiwa kwenye ndege. Ndege inaruka nayo juu, inatua uwanja wa ndege, ikifika pale linanyanyuliwa lile, linawekwa kwenye reli, linatembea. Ninachokusudia kusema, kazi ngumu ni kule kubuni kitu hakipo ukakitengeneza mpaka kikawepo, kukifungua fungua ukatia kwenye maboksi alafu ukafunge tena, si rahisi tu. Hata nyie wenyewe mnaambiwa basi leteni watu wenu tuwasomeshe kuja kukufungieni, inawezekana. Wewe hukuwepo, umefanywa mpaka ukaja, halafu una mdomo mkubwa unasema hawezi tena kunipata. Huachi wewe maskhara yako. Kufufuliwa ni kazi rahisi kuliko kule kuvumbuliwa mara ya kwanza wakati hupo. Sasa kama lile gumu lishafanyika, unamsutaje mtu? Unamkadhibishaje anayekwambia ninaweza kurejesha? Kwa hiyo binadamu husema maneno yakamgharimu sometimes. Kaumbwa kutokana na sababu dhaifu, halafu yeye hujifanya mjanja, anajua zaidi. Mimi nikishalala pale kwenye udongo nikaoza, hanipati tena. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuwanukuu watu wenye tabia hiyo, anasema bal ajibu an jaahum mundhirun minhum, wanastaajabu watu kupelekewa mtume binadamu kama wao kuwaonya. Faqala alkafiruna hadha shay'un ajib, makafiri wanasema ili jambo wanalotwambia huyu jamaa la ajabu kweli, huyu jamaa wa maajabu wanastaajabisha. Jambo gani? Aidha mitna wa kunna turaba, hivyo sisi tufe halafu tunazikana kwenye udongo, unabakia udongo, tunaoza. Dhalika raj'un ba'id, Kurejea huko kuko mbali na uwezekano, anaongea kitu kisichowezekanwa. Allah akajibu kwenye sura ya 50, kad alimna ma tanqusul ardu minhum. Ile decaying process, kule kuoza kwako unakooza, Allah anasema kad alimna ma tanqusul ardu minhum, tunakijua kila kinachopunguzwa na ardhi kutoka kwenye miili yao. Yani hiyo ardhi hiyo, wewe ndo ulitoka umo, na ukeshakufa umepangiwa urejeshwe mle mle kwenye asili yako ulimotokea. Lakini kurejeshwa huko sio kwamba unapotea, umehifadhiwa. Wa indana kitabun hafidh, mbele yetu kuna kitabu kinachohifadhi kila hatua, decaying process, ule mwenendo wa kuoza kwako wote ule, Allah anasema kwa maandishi unahifadhiwa. Anajua mishipa iliko, mifupa ilipopotelea, nyama zilikokwenda, ngozi ilipokwenda, nywele zilipo. Na siku ya kufufuliwa haviumbwi vipya, vinarejeshwa vile vile. Ana restore, unarudi kama ulivyokuwa, na roho yako ni ile ile iliyokuwemo kwenye huo mwili, inarejeshwa tena kwenye ule mwili, unarudi weye kama ulivyokuwa, na yote mambo yako unayakumbuka. Usiwe mbishi. Watu wa mjini huwa wana maneno wenyewe ya ajabu. Unashangaa nini? Kashangae feri huko pantoni linavyobeba abiria na mizigo. Sasa wewe unashangaa kufa na kuoza kwamba ndo unahisi umepotea, kumbe hujapotea. Pale umehifadhiwa pazuri zaidi katika mahala pa kumuhifadhi mwanadamu ni pale kwenye udongo. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Ukiamini ndo hivyo, usiamini ndo hivyo. Kutokana na huu udongo ndo nimekuumbeni, asili yenu mnatoka huku, na mkifa ninakurejesheni humo na wahifadhi kwa muda, na kutokana na huo udongo ndo nitakuja kukutoeni tena mara nyingine. Yote hayo binadamu haamini, anasema uongo, si kweli, haiwezekani. Sasa sijui nani mkweli kati ya anayesema nitarudisha na anayesema huwezi. Ni maamuzi yako mwenyewe. Ukisema na wewe uongo si kweli, amini uongo, na ukiona ni kweli jiandae, jipange. Hichi ndo kinazungumzwa hapa. Yaqulu, anasema binadamu, yaquluna, wanasema, a inna lamarduduna fil hafira, hivyo ni kweli sisi tutarudishwa tena kwenye umbo letu la kwanza na ujanja wetu ule ule wa kufikiri, kuwa na ujanja, mipango na maamuzi. Yaquluna fi dunya istihzaan wastibadan lilba'thi, hapa duniani wanasema maneno kwa dharau na kejeli, na hili zoezi la kufufuliwa kulikanusha, wakasema liko mbali kabisa na uwezekano, likely impossible, haiwezekani, haiwezekani. Mtu anasema haiwezekani. Anuraddu ba'da almauti fanasiru ahyaan ba'da fanaina, hivyo sisi turejeshwe baada ya kufa tuwe wahai kama tulivyokuwa mwanzo, baada ya kutoweka, baada ya kufariki. Wanarji'u kama kunna awwala marra, mnatuambiaje kwamba tutarudi tuwe kama tulivyokuwa mara ya kwanza? Qurtubi ndo anasema idha qila lahum, hapa duniani wanapoambiwa innakum tubathuna, nyinyi mtafufuliwa, qalu, wanasema munkirina, katika hali ya kukanusha, mutaajabin, tena wanastaajabu kweli kweli jambo hilo. Wanasema anuraddu baada mautina ila awwali marra, hivi baada ya mauti yetu tutarejeshwa tuwe kama tulivyokuwa mwanzo kabla ya kufa. Fanaudu ahyaan kama kunna qabla almauti, tutarudi tuwe hai kama tulivyokuwa kabla ya mauti. Wanashangaa. Walarabu takulu, Waarabu huwa wanasema rajaa fulanun fi hafiratihi, fulani karudi kwenye hali yake, yani rajaa min haithu jaa, karudia tena kama alivyokuja. Aidha kunna idhaman nakhira, Tutarudi vipi tukeshakuwa tumeoza ikabakia mifupa inayovurugika? Wanasema man yuhyi al-izama wa hiya ramim, nani anaweza kuuhuisha huu mfupa ukarudi kwenye uhai wakati huu mimi nauvuruga kwa mkono tu unavurugika unga? Qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra, ewe Mtume waambie huu mfupa unaovurugika sasa atauhuisha tena aurejeshe yule aliyeuvumbua mara ya kwanza. Kwenye manii ulioumbiwa hamkuwa na mfupa mle, ukawekwa. Kwenye manii ulioumbiwa hamkuwa na nywele, umewekewa. Kwenye manii ulioumbiwa hamkuwa na mishipa, imetengenezwa. Kwenye manii ulioumbiwa hamkuwa na ini wala utumbo wala nini, vyote umepewa. Kwa hiyo yule aliyekuseti mara ya kwanza ndo yule yule ambaye kakuhifadhi hapo, alafu atakurejesha tena akitaka. Hal idha surna idhaman, wanauliza watu, hivyo sisi tukeshakuwa tumezikwa kaburini tukawa sasa tumebakia mifupa, nyama hazichukui time, zinaoza zote, na nyama zinaondoka na nywele na nini na kila kitu, macho, masikio, utumbo, nini, kila kitu. Labda idhaman baliyatan, inayobaki kidogo ikavuta muda ni mifupa ambayo nayo pia huchakaa kwenye udongo, ikaoza nayo ikawa inavurugika. Mutafattatatan, inaweza ikavurugika kwa mkono tu. Unanambia tukishakuwa katika steji hiyo, sanuraddu, tutarejeshwa, wanubathu, tufufuliwe, min jadidin, tuwe tena wazima kama mwanzo. Qalu, wenyewe halafu wanajipongeza wenye idea kama hizo, wanasema tilka idhan karratun khasira, kama ni kweli lipo hilo zoezi, kurudi kwetu kutakuwa kwa hasara. Hayo mnayosema yote yatatufika, ya kutiwa motoni, kuhesabiwa, kuadhibiwa, kukejeliwa, kusutwa. Maana sisi hatukubali, sisi tunaona uongo. Kama tutarudi, basi tutakuwa tunarudi katika mazingira ya hasara na majuto, tutarudi vibaya. Lakini tutarudi vibaya sio kwamba ndo wanaamini, ndo ile dharau yao tu. Tilka idhan karratun khasira in kana albathu haqa, ikiwa kufufuliwa kupo ni kweli. Wabuithna ba'da mautina, tukifufuliwa baada ya mauti yetu, fasawfa nakunu min alkhasirin, sisi tutakuwa ni katika watu waliokula hasara. Liannana min ahli nari, kwa sababu tutakuwa kwa mujibu wa maneno yenu sisi watu wa motoni. Hatuamini eti hilo jambo, wanasema hivyo. Qala taala, Allah mtukufu anasema fa innama hiya zajratun wahidatun, kufufua waliokufa tangu hao wa miaka mingi ya zamani, tangu huyo baba yetu mwanadamu wa kwanza Adamu alayhi salam, kaishi zaidi ya miaka 1000, lakini naye miaka yake ya kuishi imeisha, kakutwa na mauti, yuko barzakhi. Ukichukulia hisabu za walioishi kwenye udongo, tumeambiwa katika dini kwa wanaoamini, ardhi imeharamishiwa kula viwiliwili vya watu wema. Kwa hiyo tuchukulie hawa watakuwa wamehifadhiwa tu kwenye udongo, wamekauka wakavu, miili yao ipo. Lakini kuna wengine wasiokuwa quality ya hawa, wanaoza kweli, na miaka ikienda hata mfupa hukuti, wote unaliwa na udongo. Ni kweli unaoza, lakini Allah anasema potelea mbali muda gani umekaa katika ardhi, na athari ya kuwepo kwako kwa macho ya binadamu haionekani, umepotea. Lakini anasema madamu uliumbwa ukaja katika hii ardhi, kumbukumbu zinakutambua wapi ulipo. Na madamu imehukumiwa kila aliyekuja hapa atarudi, wewe utarudi, la mahala. Fa innama hiya zajratun wahida, kuwarejesha waliokufa sio kazi ngumu, haina gharama, hapatotumika nguvu wala vitendea kazi.
Fa innama hiya zajratun wahida, ni sauti moja tu inatolewa. Fa innama hiya sayhatun wahidatun, patapigwa ukelele mmoja tu, ndo hilo baragumu la kufufuliwa. Yunfakhu fiha fi suri lilqiyami min alquburi, patapulizwa kwenye lile baragumu iwe ni idhini ya kuamrishwa nyinyi kutoka kwenye makaburi yenu. Mnatoka humo mlimolala wazima, mnasimama kwenye uwanja mmoja. Fa idhahum bisahira, baada ya baragumu hilo tahamaki watu wote walioumbwa na Allah wakaja juu ya ardhi hii, watajishtukia wamesimama juu ya bonde moja, ardhi iliyotambarare, haina mlima wala shimo, ndio inaitwa sahira. Fa idha alkhalaiqu jamia, likipulizwa hilo baragumu la kufufuliwa watu, tahamaki viumbe wote, binadamu na majini, wa mwanzo na wa mwisho, ala wajhi al-ardi, watatoka walikokuwa wamehifadhiwa na watakuja juu ya uso wa ardhi. Baada ma kanu fi batniha, baada ya kwamba muda mrefu walikuwa wamehifadhiwa kwenye tumbo la ardhi, walikuwa ndani ya tumbo la ardhi kwenye maisha yao ya barzakhi. Zoezi hilo likitendeka, wanatoka na wanakuja kukaa juu ya ardhi. Kwa hiyo binadamu anamkadhibisha Allah kwa kusema lan yuidani kama badaani. Wa amma shatmuhu iyaya, na ama shutuma yake binadamu anayonishutumu, faqauluhu, ni kauli yake anaposema ittakhadha Allahu walada. Wale wenye idea ya kusema Mungu ana mtoto au ana watoto, kwenye vitabu vyote vilivyoteremshwa kutoka mbinguni Allah kakataa kwamba yeye hana nasabu. No ascendance, no descendants. Hana wazazi kwenda juu wala hana watoto kushuka chini. Hakuzaa wala hakuzaliwa, yeye yuko mwenyewe tu na mambo yake. Anajitangaza hivyo mitume wote aliyowatuma, vitabu vyote alivyoteremsha. Bado kuna machizi fresh, lazima wampangie nasabu tu, waseme ana mke, ana watoto wa kiume na wa kike, basi utasema ana wazee na yeye alizaliwa. Kwa hiyo yeye anakashika madaraka baada ya wazazi wake kufa, na unategemea na yeye atakufa, watoto wake ndo washike nafasi yake. Maneno yasiyostahiki ni shutuma ambazo anashutumiwa Allah, hafanani na shutuma hizo. Wa amma shatmuhu iyaya, shutuma ya wanadamu wanayonishutumu mimi, faqauluhu, ni kauli yake kila binadamu anayesema hivyo, ittakhadha Allahu walada, Allah ana mtoto. Ukisema hivyo unamshutumu Allah. Wa ana al-ahadu samadu, wananishutumu nina mtoto au watoto, hali ya kuwa mimi ni mmoja ninayetegemewa na viumbe vyote ulimwenguni. Ulimwengu na vilivyomo ni kazi aliyoifanya yeye, kaumba, alikuwa peke yake. Vyote vinavyopatikana kwenye ulimwengu kaviumba. Lam alid walam ulad, mimi sizai wala sikuzaliwa. Walam yakul li kufuwan ahad, wala hakuna chochote katika vinavyoonekana au vinavyopatikanwa kinachofanana na mimi. Alkufu ni kitu ambacho unaweza ukakimithilisha, hichi ni kama kitu fulani, huyu ni kama fulani, hiyo ndo kufu. Allah hana wa kumfananisha naye. Unamfananisha na nani katika ulimwengu huu ambaye wawe wamefanana? Ukisema ana mtoto, mtoto hawi ila huwa ni jinsi ya mzazi wake. Hilo kosa. Hasifiwi Allah kwa sifa ya kupata mtoto au yeye kuwa ni mtoto wa mwingine kazaliwa, ni makosa. Kwa hiyo hii ndo habari iliyoapiwa kwa viapo vitano vya kwanza. Allah anathibitisha atakuja kurevenge vyote hivi mnavyofanya, mnavyodhania, mnavyosema, mnavyotenda. Kuna siku ngumu huko mbele mtakuja kulipwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Yauma tarjufu rajifa, siku litakapopulizwa baragumu la kwanza.
la kufisha kila kilichopo ulimwenguni. Tatbauha radifa, litafuatiwa baada ya muda mrefu na baragumu la pili la kuhuisha kila kilichokuwepo alafu kikatoweka. Qulubun yaumaidhin wajifa, kuna nyoyo za watu wengine siku hiyo zitakuwa na woga. Absaruha khashia, macho za watu wenye nyoyo hizo yatakuwa dhalili, yana haya, aibu, uoga, simanzi. Yaquluna, sasa hivi wanasema watu, a inna lamarduduna fil hafira, hivyo sisi tutarejeshwa tena kwenye hali hii tuliyonayo mara ya kwanza, baada ya kufa tunarudi tena. A idha kunna idhaman nakhira, tunarudishwa tena baada ya kuwa tulishapotea ikabaki mifupa inayovurugika. Tilka idhan karratun khasira, kama kupo kurudi huko itakuwa kwetu sisi ni kurudi kwa hasara, tutarudi vibaya. Na Allah akawaambia sio kazi ngumu, mnarudi na kurudi kwenu wala sio kazi ngumu, na hapotei hata mmoja. Wahasharnahum falam nughadir minhum ahada, tutawakusanya wanadamu kwa idadi yao kama walivyokuja, na hatopotea yoyote hata mmoja, wote wanarudi. Fa innama hiya zajaratun wahida, kwa hakika kufufua watu ni sauti moja tu ya kupulizwa kwenye baragumu. Fa idha hum bisahira, tahamaki watu wote watajikuta wamesimama kwenye uwanja mmoja. Walioamini kuwa kupo kufufuliwa walishajiandaa, watajikuta wapo siku hiyo, na waliokuwa hawakuamini watajikuta wapo. Kwa hiyo wao ndo watakuwa na udhalili kwenye nyuso zao, waonyesha wametahayari. Kwenye sura ile ya 50 aya zake za mwisho Allah amesema, fastami' yawma yunadi almunadi min makanin qarib, weye mtume wetu subiri tu uje usikie siku atakapoita muhitaji kutoka mahala sio mbali. Yani mahala sio mbali, kwa sababu hiyo sauti itasikika ulimwengu mzima, mbinguni mpaka ardhini. Sauti moja ya kwenye hilo baragumu inasikika ulimwengu mzima, mbinguni kote na ardhini pote. Kwa hiyo ndio maana akasema min makanin qarib, sauti itatoka mahala sio mbali, karibu tu, itawafika viumbe wote kwenye maeneo yao. Wewe ukifa maji ukapotea baharini hukuzikwa, ndo kaburi lako hilo, unajulikana ulipo. Ukafa kwa milipuko ya drilling bomb za Marekani tani 15 mpaka 20, hukupatikana hata jivu. Allah anakujua wapi ulipo, utarudi siku hiyo. Wewe ukifa kwa kifo chochote mbele ya Allah hujapotea. Ikipulizwa baragumu hiyo, popote ulipo, sauti ikifika, wewe utaitikia wito. Fastamia yauma yunadi almunadi min makanin qarib yauma yasmauna sayhata bilhaqi dhalika yaumul khuruj, siku ambayo watu wataisikia sauti hiyo na ni jambo la kweli litatokea. Hiyo ndo siku ambayo waliokufa watatoka kwenye ufu wao, watatoka kwenye makaburi yao. Aina yoyote ya kaburi uliloishia we utatoka. Inna nahnu nuhyi wa numitu wa ilaina almasir, sisi yani yeye Allah ndiye tunaumba viumbe halafu tukawaweka katika uhai, na ni sisi ndiyo ambao tumewakadiria viumbe hai kifo, na kifo sio mwisho wa safari. Wa ilaina almasir, baada ya kifo hatimaye mtarudi kwetu. One day tutaonana, mnarudi kwetu. Sasa Mtume alipozisoma hizi aya aliwauliza wanafunzi wake, masahaba wake, fastamia yauma yunadi almunadi min makanin qarib, tega sikio uje usikie siku muhitaji atakapoita kutoka mahala sio mbali. Na Mtume alikuwa ni mwalimu mzuri, ana teaching method, lazima utamfahamu. Aliwauliza wanafunzi wake, atadruna Mani huwa mani almunadi wa ma huwa almunada. Hivi hapa mmefahamu nini? Yauma yunadi almunadi, munamfahamu huyu munadi, mtoa tangazo au muhitaji ni nani? Na munaufahamu wito wake atakaotumia kuitia? Munada ni hicho atakachokuwa anakitangaza, munadi ni huyo mtangazaji au muhitaji. Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam. Masahaba wakasema hatujui kitu, Allah ndo anayejua, na wewe mtume wake utajua kwa sababu kesha kufundisha. Si hatuelewi, tufahamishe. Mtume akawaambia munadi ni Israfil alayhi salam, ni malaika mwenye dhamana ya hilo baragumu. Yeye ndo atakayetumika kuwaita waliolala kwenye makaburi yao kwa miaka mingi. Na munada wito wake atakaoutoa, nafhuhu fi suri, ni kule kupuliza kwake kwenye baragumu. Akipuliza kwenye baragumu, sio kwamba mujarradi wa zumari kama zumari ya Beni au zumari ya Msewe, hapana. Akipuliza, kinachotoka kwenye hilo baragumu ni signals. Kama wewe unavokaa nyumbani kwako ukachukua remote titititi, wewe unakiona kinachotoka kwenye remote kinachoenda kuwasha TV, unakiona, lakini unaona action inafanyika. Au unachukua simu yako mwenyewe unaweka programu unayotaka, sijui filamu, una smart TV, unaangalia filamu iko kwenye YouTube, unaiweka kwenye TV, ongeza sauti, unaongeza. Unaviona hivi vinavyotoka humu vikacommand TV yako, uvione. Wengine wana magari ya kisasa, yuko nyumbani kwake ghorofa ya kwanza juu huko, kishapiga sopsopu, gari liko chini kwenye fence, analipasha, yani gari inapigwa start, mwenyewe yuko juu, engine oil ikae mahala mwake na hivi, yuko juu, unasikia tu gari inanguruma. Umemuona nani kaenda kuiwasha gari chini? Sasa kuna vitu vinatoka ndo vinaenda kuactivate kama vilivyotumwa. Sasa na hilo baragumu sio baragumu tu kwamba inasikika zumari inalia, hapana, ni signals Allah anatoa zile za kufisha, watakufa wote wanaotakiwa wafe. Kama kuzima tu TV yako pap, inajiofu. Na zile za kuhuisha ni za kuamsha, kama unavyowasha wewe TV yako. Walilala siku nyingi, wanaamka wote. Mtume ndo kawafahamisha hivi. Kwa hiyo likipulizwa hilo baragumu, alama zinazotoka kwenye hilo baragumu, ujumbe unaotoka humo ni signals ambazo zinakwenda kuactivate kwenye nafsi za watu waliokufa miaka mingi. Zinasomeka hivi: ayatuha alidhamu nakhira, enyi mifupa ambayo mmeshavurugika. Kwa hiyo inapelekwa oda kwenye mifupa. Ayatuha luhumul mutanathira, enyi nyama mliotawanyika. Ayatuha aljuludul mutamazziqa, enyi ngozi ambao mmetawanyika. Kumu baina yaday llahi fi sahati aladala, mnatakiwa msimame mbele ya Allah leo. Kila kitu kinarudi mahala pake. Ulikuwa mwili mzima, vitu vikachomoka vikaingia kwenye ardhi. Tangazo hili likitoka, vile vitu vinajikusanya kila kilipo na kila kimoja kinaenda mahala husika. Haitoki damu yangu ikaenda kwenye mwili wa mtu mwingine, haitotoka nyama yangu ikachanganyika na nyama ya nyingine. Hata waliozikwa kaburi la pamoja, kila nyama ya mtu inakwenda kwenye mwili wa mwenyewe. Kama ule mfano wa Nabii Ibrahimu aliyosema, nionyeshe utakavyohuisha vilivyokufa kwenye Suratul Baqara. Mmelala hapo kaburi lenu watumia, maana washenzi binadamu wengine wanafanya unyama, kaburi linachimbwa na greda hivi sijui, alafu mkatumbukizwa humo mkafukiwa tu, hamna mwana ndani wala nini. Kila mmoja anatoka kama alivyokuwa, haichanganyiki nyama ya huyu na nyama ya huyu, damu ya huyu na damu ya huyu. Kila kitu kinaenda mahala pake.
Kwa hiyo vinakusanywa vitu vyako, vinaungana pamoja. Ile roho yako iliyotolewa ukaambiwa ushakufa, inarejeshwa tena kwenye mwili ule ule, unasimama na kukurupuka mbio kutoka kwenye kaburi lako. Kila anayetoka kaburini anaenda mbio, hata akiulizwa unaenda wapi, unakimbia nini, hajui, lakini mbio tu. Yauma yakhrujuna min alajdathi siraan kaannahum ila nusubin yufidhun, siku ambayo watu watatoka kwenye makaburi yao wanaenda mbio, mbio sio za kitoto. Kama wameambiwa atakayefika mwanzo anapata zawadi. Nusubi ni mfunda, ni sehemu ya mwisho ambayo washindanaji wanafika. Si kila mtu hutaka afike mwanzo kule. Kwa hiyo na tukitoka makaburini tunapiga nduki, tunatoka mkuku, halafu ukishachoka tena hapo utakaposimama ndo hapo hapo. Maana ardhi ndo hii moja, ina watu kila mahala. Kwa hiyo kama ingelikuwa ni jambo la kujaribiwa, sisi tulio hai tuone waliokwerekwe pale wanaamshwa, ingekuwa kitu cha kutisha. Sasa na mava sio moja, ardhi imejaa watu waliolala humo ndani, na sie wenyewe ndo tunaenda humo. Siku ya kutoka tunakuwa tunatoka vibaya, inatisha hiyo hali. Haya ndiyo yaliyozungumzwa humu, ni jawabu ya viapo vilivyoanza mwanzo wa sura. Kwa leo tuishie hapo, ila narudia tena inshallah. Tumeanza aya 6 mpaka aya ya 14 leo. Yauma tarjufu rajifa, siku litakapopulizwa baragumu la kwanza. Tatba'uha radifa, itafuatwa baada ya muda, sio siku hiyo hiyo moja, baada ya muda mrefu, miaka mingi, litakuja kupigwa baragumu la pili. Qulubun yauma idhin wajifa, baragumu la pili ni la kuwafufua watu. Baada ya kufufuliwa, kuna watu wengine nyoyo zao zitakuwa na woga. Absaruha, macho yao watu hao, khashia, yatakuwa dhalili, ni watu wenye aibu, wanaona haya alafu wanaogopa. Yakuluna, sasa hivi wanasema, kinywa kipana, kwa ushujaa kabisa, wanasema a inna lamarduduna fil hafira, hivi ni kweli we unaamini sisi tutarejeshwa tena kwenye umbo hili kama tulilonalo mara ya kwanza? A idha kunna idhaman nakhira, tukishakuwa tumekufa tukaingizwa kaburini tukabakia mifupa nayo inavurugika, tunarudi vipi? Qalu, wakasema au wanasema, tilka idhan, kama ni kweli jambo hilo, sisi basi itakuwa karratan khasira, tutarudi marejeo mabaya, tutarudi hali ya kuwa tumekula hasara. Maana hayo yanayoambiwa kwa makafiri, na sisi ndo tunakufuru, tunakataa. Kama tutaadhibiwa kama tunavyoambiwa, sisi tutakuwa tumerudi vibaya. Fa innama hiya zajratun wahida, ieleweke kwamba kuwafufua waliokufa sio kazi ngumu, ni sauti moja tu. Fa idhahum bisahira, tahamaki watu wote watakuwa wamesimama kwenye uwanja mmoja. Wallahu a'lamu wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.